Ile machozi iko nalia usiku na mchana itakuwa ni laana kunyumba yako, haitakuwa baraka. Ule bwana mwenye kunalia usiku na mchana, umebeba mke wa watu, ule bwana iko nalia, hakuna baraka. Mungu anataka twende tujireconcilie na babwana yetu. Kama akikukubalia murudishane, murudishane. Kama akukubalia, ikala gisi ulivyo, ikala gisi ulivyo. Usikweli izihadi, kwa sababu wengine watakuwa wanaombea bwanangu akufe juu. Hapana, na ukimwombea hivyo itakuwa ni zambi kubwa sana, utakuwa ulishaua kiroho na wewe. Wewe tu jiachilie for the kingdom of God, juu ya wokovu wako, juu ya kuja kwa Yesu. Mimi niko naongea kwa watu wenye wanaokoka, watu wanajua Mungu, Wakristo wenye walienda kuba nyumba ya Budeze Mbiro, Bakristo wenye na ule mwenye ajaolewa, haujafanya harusi, kama ni wanawako wa kwanza, kwenda mfanye harusi mbio sana, sababu muko muzambi. We mtu ambao unaitwa Mkristo hujafanya harusi na bwana yako, hamujaoana mbele za Mungu, hamujaenda mbele za Mungu, Mungu nani pastor hawayaombea, muko muzambi. Mwende mbio, mwende katika mufanye harusi. It doesn't matter how long mshekala, miaka moja, miaka mbili, kama ni bwana yako mwenye mulishi naye, ni bwana yako wa kwanza, muko pamoja, mshazala watoto, mwende na mulombe Mungu msamaha. Kama tana na bwana yako, lomba Mungu msamaha, mumuombe Mungu msamaha, sababu mulikuwa mnaishi muzambi, mulikuwa mnaishi mugiza, na Mungu atawasamee na Mungu atawahurumia. Hiyo laana ya zambi ya kuzini iondoke juu yenu. Mnaweza kuikala miaka 10 muko pamoja, mnaishi miaka 10 muzambi ya kuzini, lakini mkifanya harusi na kwenda kulomba Mungu msamaha na kwenda kukiri kwa mtumishi wa Mungu wa ukweli, kama sisi tulikuwa tunaishi muzambi, na ukubali uitike, sababu kuna mtu mwingine anaweza kuambia mimi naikala na bwana yangu miaka 10 hakuna zambi tunafanya. Mulishafanya harusi? Ule bwana alishakuoa? Ule bwana alikubeba mbele za mtumishi wa Mungu? Batumishi ya Mungu ashakuombea? Hapana. Sasa muko muzambi. Haijalishi uko na miaka 10 na ule bwana, unaikala miaka 10 na ule bwana, lakini wakati amuyafanya harusi, amujaoana, muko muzambi. Na kama ni bwana mwenye shaga oa bibi mwingine, muko mnaishi muzambi. Ile bunyumba sio yako. Haleluya. Message ya nguvu sana, ni ya nguvu sana, akili na lazima niseme batoto ya Mungu juu okwe roho yako. Sikui kuambia mudivorce na babwana yenu, sikui kuambia muachane, na kuya kukwambia ni message yenye nimepata kwa Mungu kuambia wanawake wale ambao biko divorce, kwa ule wanawake mwenye iko na jiprepare juu ya kudivorce na bibi yake na bwana yake. Kwa aswa hii Bulaya yenye tuko yemu, divorce iko mingi, iko mingi sana, lakini Mungu atusaidie. Naongea na Wakristo, siongee na wapagani, watu wenye hawajui Mungu. Bakristo, Bakristo, kama uko Mkristo, ndio maana unaonaka mtu hakuna gisi watu biko wanasema piko mtu mwingine anaweza kuwa mu nyumba wa pili, ombea bwanangu. Mungu hatasikia maombi, sababu ile nyumba nyoko yako sio nyumba yako. Mungu atasikia maombi. Kuna mwombea bwana wako, Bwana eske ni wako? Bwana sio wako. Mie nakwambia ni experience nilipita kwa hiyo mambo na mie. Ndio maana niko nakwambia. Kuna wakati niko naomba juu ya nyumba yangu ya pili, niko naona nyumba yangu haiendeki mzuri. Nyumba yangu haiendeki kabisa, hakuna kitu kinaendelea. Nilikuwa naliaga depuis niliolewaka mpaka gisi mtoto wa Mungu. Mpaka gisi niliachika, nyumba haikukuwaka na amani. Ilikuwa ni shida kila siku, kumbe haikukuwa ni nyumba ya baraka. Kuna wakati nilifunga siku mbili niko naomba Mungu, naomba Mungu, Mungu saidia, saidia nyumba yangu. Lakini nikasikia sauti kanambia, huyo sio bwana yako. It's not easy. Haiko mchezo. Ni lazima niachane, nitoke kabisa, nitike kama watu wataniongea. Na weye hata watu wakuongee, acha wakuongee. Uye aishaka kuwa mu nyumba ngapi? It does matter. Ikala gisi Mungu anakuambia ikala. Ikala kama ushakamata na nyumba wa pili, wa tatu, wa nne. Kama bwana wako wa kwanza anakatala, ikala chini. Usipendeze wanadamu, pendeza Mungu. Okoa roho yako, jitakase usiku na mchana. Yes, watu watakuongea. Yeye alishaka olewa mara mbili mara tatu, it doesn't matter. Ikala, divorce apendagi bana Ikala kwa sababu ya roho yako ipate kuokolewa.
Wende mbinguni. Unafikiri mbinguni, kwenda mbinguni ni easy? Kwenda mbinguni is not easy. Hatutaenda mbinguni na miguu, njoo gisi mimi nasemaka. Hatutawabengie batu wanaingia mbinguni ni watakatifu. Kitakatifu, kitu kitakatifu ndio kinaendaka mbinguni. Mbinguni hapaingii divorce. Batu basha divorce habataingia mbinguni. Mtu wote mwana jua niko divorce, akikufa hakuna mbingu ataenda. Lakini kama uko divorce, ukilomba Mungu msamaha, Mungu akurumie na ubaki gisi Mungu anatuambia ikala, usiolewe, usiende kuolewa na mwingine bwana, usifanye mariage na mwingine bwana au mwingine bibi. Pale ukiomba Mungu msamaha na Mungu atakukubali. Hata kama ule bwana yakufa, hata kama ule bibi yakufa, lakini wakati wewe ukitakasa maisha yako na Mungu na mbingu utaiona. Hiyo ni amina na amina. Haiko easy. Sikukuu ya kuambia mudivorce watoto ya Mungu, hapana. Chunguza bwana mwoko naye ni bwana wa pili au wa tatu. Bwana mwoko naye ni bwana wa nne, wa tano. Bwana woko naye ni bwana yako, sio bwana yako. Eske bwana yako wa kwanza ngali? Biblia inatuambia rudishana na ule bwana wa kwanza, kwenda mujireconcilie naye. Batu banalombaka msamaha ni batoto ya Mungu, bebi kuna roho ya batoto ya Mungu. Si roho ya batoto ya Mungu tuko na kiburi. Labda utasema nishaachana na ule alinifanyaka hivi na hivi. Mungu anatuambia tusamee, hata kama alikutesaka, hata kama alikufanyaka vingapi, hata kama alikuchiti, hata kama alikufanyaka nini vile alikufanyiaka, kama ule bwana anaikubali, anasema turudishane, murudishane mtoto wa Mungu, for the sake of kingdom of God. Juu ya roho yako iokolewe, juu ya wewe ufalme wa mbingu uone. Sababu ukikufa uko mwa ile, ukikufa leo na kesho uko mubunyumba wa divorce, hakuna mbingu utaona, utaenda jehanamu. Ukikufa kama uko mubunyumba wa pili, uko mu deuxième bureau, troisième bureau, uko na babwana huku na huku, nakwambia hakuna mbingu utaiona. Utakufa, na wakati utakufa utasikia hukumu ya Bwana kule mbele. Watakwambia, watakonesha hii maandiko ambayo anakupatia. Hii maandiko ndio yenyewe watakuhukumu nayo. Ulisikiaka ile message au kusikiaka? Atakwambia ondoka, sikujui, na motoni ndio utaenda. Mtoto wa Mungu, kwa nini uitike kwenda motoni na wewe unajitayarisha, huko unajitakasa usiku na mchana? Fanya hivyo kwa sababu ya ufalme wa mbingu, kwa sababu Yesu yuko nakuja kuchukua kanisa lako. Asikukute muuchafu, asikukute muzambi, asikukute munyumba ya deuxième bureau, asikukute huko divorce, asikukute huko mubusharati. Haleluya. Haijalishi ni watoto ngapi ulizala, hata ulizala 10 na ule bwana. Kama ni bwana wa pili, muko mubuchafu, muko muzambi mbele za Mungu. Haleluya. Haijalishi iko na pesa alishakupatia. Unajua kuna wengine wanaweza sema huyu bwana anisaidiaka, nikiachana naye hata nitafanya nini? Afadhali uachane naye, lakini okoa roho yako. Okoa roho yake, roho yako. Batoto yangu, yes, najua is hard, especially Afrika. Batoto bataishi hai, nani atabalipia masomo? Mungu atakushughulikia. Usiangalie kini, okoa roho yako. Run for your life. Run, kimbia. Roho yako iokolewe. Roho yako iokolewe. Kuna makanisa zingine hautasikia neno nakupatia. Kuna zingine ya wasemi na wengine wanasema, lakini tusome neno la Mungu. Twende katika Marko sura yake ya 10 mstari wa 2 mpaka 12. Uende Mathayo 19 mstari wa kwanza mpaka 10. Yote naongea. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Soma, na kama uko na any question nitafute kunamba yangu, ndakuambia ukweli mambo yote jinsi ilivyo. Soma neno la Mungu. Vitu vyote viko hapa muneno la Mungu. Mungu alitupatia kila kitu neno. Neno ni masemi ya Mungu. Maneno masemi ya Mungu. Yesu anachukia divorce. Na anasema tena hapendi divorce. Hata unaombaka, unaambiaka mulima toka huku uende kule. Wakati uko mwanamke ambako divorce, hakuna ufalme wa mbingu utaona. Hata uko na kanisa gani, uko divorce, ushaoa mwingine mwanamke, Yesu fanya kazi ya Mungu, utakuwa kilalo Cha watu watapitia banaenda mbinguni, lakini hakuna mbingu taona. Mbingu haitaingia kwa divorce. Hiyo ni onyo ambayo nilipewa na Mungu, na mie nilikuwa mwa hiyo mambo, lakini Mungu aliniambia kama unataka uone ufalme wa mbingu, toka mwa hivyo bunyumba, kukua deuxième, kuingia mu bunyumba wa pili, kukua divorce. Mungu nikafanya nini? Nikaacha. Hivi nimekaa hivi hivi, nasubiri mapenzi ya Mungu itimilike katika maisha yangu, na najitakasa usiku na mchana. Naendelee kuomba msamaha, uombe msamaha usiku vile mchana. Mungu akuhurumie, Mungu akusamee. Kama uko mwanamke ambao uko divorce, I know it's hard. Unaweza kuwa na nyumba wa pili, ule bwanako mko naye bien, kwa kusema seme muachane tu toke wende. Ni ngumu. Lakini mtoto wa Mungu, okoa roho yako. Okoa roho yako. Soma neno la Mungu, maandiko. Wale watu wanaishi na wamume wenye hawaolewa, hawajaokoka. Biblia inatuambia kama huyo mwanamke akikubali kuishi pamoja na wewe mwenye sio muamini, baki naye. Kama huyo mwanaume akikubali kuishi pamoja na wewe kama sio muamini, baki naye. Hakuna divorce mbele za Mungu. Mi siwezi kukwambia udivorce na bibi yako. Siwezi kuambia uachane juu sababu ni Muislamu, kwa sababu ana dini nyingine. Hapana. Baki pale. Mungu atajitukuza, Mungu atakuonekania, Mungu anaweza kuokoa ule bwana yako kupitia wewe, Mungu anaweza kuokoa bibi yako kupitia wewe. Baki mwaminifu. Mungu awabariki wapendwa. Message ya leo ndio message yenye nimepewa na Mungu, ilikuwa hard sababu ni mambo hata na mie nilipitia, niliyapitia wakati nilikuwa mpagani. Mtoto wa Mungu, okoa roho yako. Yesu yuko na kuya kuchukua kanisa lake. Sasa ujiangalie kwa maisha yako, ni kitu gani kinabaki cha wewe kujitosha? Zambi gani ingali juu ya maisha yako? Agano gani ingali katika maisha yako? Hiyo agano ya mariage haitokaki. Ile agano haitokaki. Nilikwambia, Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mpaka 39. Anakuambia ile agano inabakiaka, ile agano haitokaki hata muiombee aye. Deliverance, aseme deliverance ya agano ya divorce itoke, haitokaki, haitokaki mpaka ule akufe au weye ukufe, ile agano inaisha. Sasa mtoto wa Mungu, kama uko na magano 3, 4, 5, ujue ni magano iko kichwa chako, itakuletea njo laana kumaisha. Hakuna baraka utapata, hakuna baraka utapata. Tujitayarishe watoto ya Mungu. Angalia ni zambi gani ambayo inakufunga, ni zambi gani iko katika maisha yako, ni zambi gani itakufanya wewe usione ufalme wa mbingu hata leo na kesho kifariki. Kama ungali mubo bunyumba wa divorce, kama ungali mubo nyumba, huo bunyumba boko nabo, bunyumba wa watu, hakuna mbingu utaona. Mungu akubariki, akubariki sana.